Wapi? Mbinguni milele. Kama utaamua kutubu dhambi na kuokoka, hata kama utakufa leo, hata utakufa sasa, yaani moja kwa moja utaona mbingu imefunguka, malaika wametoka mbinguni wanakuja kukulaki na shangwe na nderemo, kwa sababu wewe ni mteule mtakatifu. Sasa kilichotokea mara ya tatu nikasikia sasa nataka kwamba nikuonyeshe, naisikia sauti ya Yesu. Mnanielewa? Tunapoyesema Yesu ni Mungu, ndio aliyeshika uhai wa mwanadamu. Hata kama wanakataa, lakini siku ya mwisho unapokufa utamuona waziwazi. Uliyekuwa unamkataa kwamba sio Mungu, atakuja waziwazi kukuonyesha uungu wake. Usimkatae Yesu, usimpinge Yesu, ndio aliyeshika uhai. Mimi alinitokea, sio ya kuambiwa, sio hadithi, sio maono, waziwazi.
Amen.
Sizungumzi nadharia. Niliuona mkono kama kiganja.
Hey. Amen.
Ukawa umeingia kwenye moyo pa. Sasa pale Mungu akanipa ufahamu nielewe kwamba yupo ingawa haonekani kwa macho. Unajua hapa yupo. Nikajijua kwamba hapa nakufa, maana moyo ulikuwa unavuta chui. Huwezi kuzuia moyo, huwezi kuzuia roho. Siku ya kifo utakapokuwa unakufa, huwezi kuzuia mauti.
Ndio.
Hata kama ni tajiri, huwezi kuzuia mauti kwa pesa. Hata madaktari wapige sindano za kuongeza uhai, huwezi kuzuia mauti.
Amina.
Huwezi kuzuia kifo. Na ndio maana unapoishi hapa, ishi kwa tahadhari. Ishi ukijua kama ni msafiri. Ukiondoka sasa itakuwaje? Ukifa sasa itakuwaje? Unaenda wapi? Na ndio maana injili hizi watu hawahubiri. Mara nyingi wamekuwa kinile, yeye nawatisha tisha, tunawaambia sio kuwatisha, nawaeleza kweli. Zimejaa injili za kubarikiwa na unabarikiwa maana yake ni hapa duniani kuna nini hapa? Miaka 70. Mimi haya, mimi na miaka 60 sasa naanza 61. Ukipiga hesabu imebaki 10. Hii nimemwambia Mungu niongezee angalau hata 30 mbele huko. Ndio maana nimemwomba Mungu niongezee. Sasa hayo ni mapenzi yangu, lakini mapenzi ya Mungu huyajui. Ndio maana nafanya kazi kwa bidii. Nitaenda kutoa hesabu. Ishi kwa tathmini kama kina Musa na kina Daudi. Miaka kuishi kwetu ni miaka 70, tuna nguvu 80. Sasa piga hesabu. Kama kuna mtu ana 70 hapa, ina maana unaenda kwenye bonus kidogo. Unaongezewa miaka. Yamkini kuna wengine wamebakia siku 3 tu hapa. Mimi nakueleza. Jiandae kukutana na Mungu, kukutana na Muumba, kukutana na Yesu, kwa sababu utaenda peke yako. Ila safari ni ya mmoja mmoja, hakuna cha mume wala mke wala nani. Hata kama mnaitana hane hane hane, hakuna. Siku hiyo ni ya kutisha bwana. Upendo unaishia makaburini. Tena utakuta kina mama analia mpaka anang'ang'ania kaburi, lakini ukimwambia haya ingia na wewe tukufukie wapi? Kifo sio mchezo bwana. Kifo hakizoeleki. Ndio maana hata wakati wa misiba, hata kama ni watu wa Mungu, yani ile huzuni ya moyo ya kibinadamu inakuja kwa sababu tuna miili. Kifo kipo. Kilichotokea, nikajua sasa ninakufa. Sasa dawa hapa ni kukimbia. Nikachomoka nakimbia. Sauti kila nikikimbia naambia, hata uende wapi George, mimi ni Mungu wako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hata uende wapi, mimi ndio niliyoshika uhai wako, niliyekamata uhai wako. Hiyo sauti ya Yesu naisikia inasema, nimekamata, hutaki kutubu, ninakuondoa. Unajua, nataka nikuambie, watu wasipotaka kutubu siku zao zitafupishwa, wasipotaka kuokoka, ukiendelea kutenda dhambi.
Utakufa mapema. Vitu viwili vinavyosababisha ufupi wa maisha. Cha kwanza, dhambi.
Ndio, sema baba.
Biblia inasema Mithali 10:27, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali wasio haki watafanya nini? Watapunguzwa. Miaka ya wasio haki itapunguzwa, itaondolewa. Yaani wenye dhambi watapukutika. Kesho nitazungumzia nini kinachokuja kutokea. Na la pili, magonjwa. Sasa ukitubu leo, ukiokoka leo, hata kama ulikuwa na HIV, hata kama ulikuwa na kansa, unaponywa. Na kuna sababu tatu za sisi kuponywa. Ukisoma Mathayo 8 mstari wa 14 hadi 17, pale kuna sababu tatu. Kuponywa kwa mkwe Petro, alipomkuta nyumbani kwake akaweka mkono, Biblia inasema homa ikamwacha akawatumikia. Yesu haponyi kwa kuonyesha maonyesho, anaponya kwa mkakati, kwa makusudi, ili huyu mtu atumike. Unataka uponye HIV alafu ufanye nini? Unataka upone kansa alafu iweje? Watu walioponya kwenye Biblia hii wote akina Mariamu, soma Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Akina Mariamu Magdalena, Biblia inasema hivi, walikuwa wameponywa wakawa wakimtumikia Mungu kwa mali zao. Wewe unataka kuponywa alafu hutaki kutoa, lazima utakufa tu. Utakufa, we baki tu, we kaa tu. Wewe utaondoka mapema na majumba utayaacha, magari utayaacha, wanagombania ndugu zako. Unaponya kwa sababu ya kutumika, sio kuimba tu, sio kuhubiri tu, lakini mali zetu, utajiri wetu, pesa zetu, lazima tuwezeshe injili isonge mbele. Wale kina mama ukisoma Luka 8 walipoponya akasema, Bwana, sisi hapa hatuwezi kuhubiri, tutakuwa tunakuombea Yesu na wanafunzi wako 10, jumla 13, Yesu wa mmoja na wanafunzi 12, 10 miaka mitatu wanawalisha. Maana kazi ya Yesu ilikuwa ni kuhubiri na kufundisha na kuponya wagonjwa, anazunguka. Kwa hiyo akina mama ndio walikuwa fadhili. Uwe mfadhili wa injili, acha uchoyo wewe. Mwambie jirani yako acha uchoyo, utakufa mapema. Weka pesa hizo benki. Lazima uishi kwa uwiano. Ukipata pesa, nusu kwa Mungu, nusu kwenye mambo yako. Ukijenga nyumba huku mbili, jenga makanisa huku mawili. Ukinunua magari na huku kwa Mungu unafanya. Ndio tunavyoishi sisi. Mimi ningekuwa nishakufa, lakini unaniona nadunda kama kijana. Yesu mzuri, mimi nakula na Mungu. Hela yangu yote najenga makanisa. Hela na nishapatana na Mungu, robo tatu ya pesa yangu yote nawekeza kwenye umisheni, kwenye utume, uinjilisti. Sasa kwa nini siishi miaka mingi? Sina faida. Sasa ile sauti ikaniambia hata uende. Sasa nilipofika mlangoni, wenzangu niliwacha wanapiga, wanacheza muziki tu, maana nilikuwa sijaokoka. Nilifika ndani nikagonga mlango, nakimbia, wananishangaa na hangaika. Unajua, mmewahi kumuona kuku anataka kutaga yai? Yai limekaa hapa linataka kuanguka sana, najua ni mtoto hataki livunjike. Kwa anapandia hapa. Anahangaika. Umewahi kumuona? Mpaka umtengenezee mazingira ili aweke yai. Mimi nafanyaga utafiti. Sasa nilikuwa nahangaika. Roho inatapata, navutwa tu. Navutwa roho. Roho inavutwa. Roho inavutwa. Yaani najiona kabisa hapa nataka kuanguka. Nilipofika nikafika kwenye maji, nikachukua maji nikanywa. Nasikia sauti, nimeyaumba mimi. Kila kitu amekiumba Yesu. Uhai wako uko mikononi mwa Yesu. Uhai wako. Akitaka mtu kumfanya kuwa mponye, apone, anapona mara moja tu, wala hakuna mjadala. Nikaenda kwenye radio waliokuwa wanachezea muziki, naipoteza ile sauti, vyote nimevifanya mimi. Ndio nilipoanguka sasa, puu.
Kimya. Sasa nisikilize vizuri. Mwambie jirani yako msikilize vizuri kwa makini. Ndio maana nimekuelezea jana, mtu yuko pande mbili, mtu wa mwilini na wa kiroho. Mtu kamili anasafiri. Nilipoanguka pale pale nikajiona najivua kutoka kwenye mwili wa kawaida nikanyanyuka. Yaani nijikota kama nimenyanyuliwa, alafu nikasimama pembeni. Alafu ule mwili wangu nikauona uko pale, yaani nauona. Yaani wakati wa kufa ni hivi. Kinachoondoka mwili, roho yako, mwili wako wa ndani, nafsi, utu wa ndani. Utajielewa, utajijua, sio kwamba unakufa. Ndio maana Yesu anasema ujapokufa utakuwa unaishi. Yaani naomba kijana mmoja aje tena. Njoo mwinjilisti. Njoo. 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 Amewahi leo. Haya. Narudia mfano ili uelewe. Yaani nilichokiona, sogea kwa hapa kidogo. Yaani hapa nilipodondoka, kwa sasa siwezi kulala hapa. Nilidondoka nikajiona najivua ule mwili wa ndani. Au baadaye kaniambia geuka. Nikaweka hapo hapo. Huu mwili ulikuwa umelala chini. Ni maiti, sasa siwezi kumlaza hapo. Nitamchafua. Unaona? Nikauangalia ule mwili nikauona. Ndani ya dakika moja ule mwili ukawa ni mafunza tupu mweusi unatoka wadudu. Ananiambia unauona George mwili huu? Unauhangaikia? Unaona ulivyo? Huu mwili huu unakufa. Nasikia sauti ya Yesu. Na nielewa niremesha mwili.
Amina.
Mwili unayekutumikisha kwa uzinzi. Unaothamini mwili kuliko chochote, nisikilizeni. Na haya nakueleza, hii picha itarudi wakati unakufa. Lakini nataka ufe vizuri. Mwambie jirani yako, mhubiri anataka ufe vizuri. Ambie unaona, yani funza mpaka nikawa nataka sitamani kuangalia. Anaambia ndivyo utakavyokuwa. Utakapokataa kuokoka, muda sio mrefu utakuwa hivyo na utakufa. Na huku kwangu hufiki.
Hey. Ah.
Ghafla. Sasa kilichotokea, wewe ondoka. Huyu mtu sasa George mwenyewe, mwili limebaki pale gogo. Ghafla nikajikuta nimekaa kama kwenye chumba hivi. Wale waliopanda kwenye gorofa wanaelewa kuna chombo kinampeleka mtu juu na chini, kinaitwa lift. Sasa nikawa kwenye kile kichumba peke yangu, hivi ni mzima najiona. Yaani utajiona. Huku mbele kimetobolewa. Ghafla tukaanza kuteremka chini kwa kasi. Mimi napandaga ndege za masafa marefu kwenda nchi mbalimbali, lakini sijawahi kuona mwendo kama ule. Yaani ule mwendo wa kasi kama jeti sijui. So tunaenda chini. Naona, yani haya ninayokuambia nimeona. Na hata wakati wa kufa, kama utakufa kwenye dhambi, haya ndio atakaye kukuta haya. Kama hutaki kuokoka, haya ndio atakaye kukuta.
Amina.
Na mimi ninaleta ushahidi, usiseme George hakuniambia. Ukiendelea na dhambi, haya ndio utakaye kukuta haya.
Amen.
Yaani mtu akifa mara moja, ukisoma ile Waebrania 9:27, tumewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Mtu akikatika tu akifa mara moja tu bila Yesu, moja kwa moja kuzimu. Kuzimu sio kwa kukaa. Mwili wako wa kiroho unaenda wewe mzima mzima unavyojiona kama ulivyo katika mwili, ndio hivyo hivyo yule wa rohoni alivyo. Unaenda kule, unaenda kuendelea kushughulikiwa.